Meneja wa mkahawa wa Olive hapa jijini Nairobi amewaomba radhi akina mama kuhusiana na tukio la mama mmoja ambaye alizuiwa kumnyonyesha mwanawe na mmoja wa wahudumu wa mkahawa huo. Na leo akina mama wameandamana na kupinga tukio hilo wakidai kwamba si hatia kwa mama yeyote kumnyonyesha mwanawe katika maeneo ya hadharani.
Juma moja baada ya mwanamke mmoja kukatazwa kunyonyesha mwanao mwaka mmoja unusu katika mkahawa wa Olive, wanawake waliandaa maandamano katika barabara za jiji la Nairobi wakipinga hatua hiyo iliyochukuliwa na mhudumu wa mkahawa huo. Baada ya tukio hilo, mama huyo aliwasha moto katika mitandao ya kijamii.
She did it arrogantly. There is a way you can do it in a good way.
Na baada ya suala hili kuangaziwa katika runinga ya Citizen, wanawake walipanga maandamano ya kumtetea.
Tunataka kusimama na lile jambo liko, na si Olive Restaurant peke yake. Najua hili linaweza kuwa likifanyika mahali kwingine, na ni vile Wakenya hawajui kwamba kuna sheria ambayo inawatetea.
Akina mama hao wakipeleka hoja zao bungeni, na hapa maombi yao yalipokelewa.
We demand a public apology from Olive Restaurant to Mother M within 12 hours of this statement. Failure to issue a statement will result to instituting court proceedings for a declaration and damages in compensation.
Ile hoteli ambayo ilifukuza huyo mama sababu ya kunyonyesha mtoto inafaa kuaibika, na mwingine yeyote ambaye anafikiria kwamba unaweza chukua mikono, unaweza fukuza mtoto na chakula yake, haiwezekani.
Kisha baadaye wakaelekea katika mkahawa wa Olive, na hapa meneja wa mkahawa huu akajitokeza na kuomba radhi, licha ya kuwa hakukiri kuwa tukio hilo lilitokea hapa.
Sisi tulistukia tu kwa social media, friends wanatutumia hizo vitu, hizo picha, tukashangaa. Ndio leo tumenyamaza kwanza tujue nini happen. Lakini kama ili happen, we are very sorry. We are very sorry. Tunaomba msamaha sana.
Ni swala ambalo linazua mjadala wa je, ni wapi na ni wakati upi akina mama wanafaa kunyonyesha watoto wao hadharani. Titi la mama ni tamu, na maandamano ya kina mama hii leo ni sisitizo kuwa kuzaa mwana si kazi, ila kumlea ndio kazi. Steve Shitera, Citizen Nipashe, Nairobi.